Mimi ni Rashidi Mwaimu, ni mkuu wa wilaya ya Kyerwa. Kwanza kabisa, kabla sijaongea, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupa afya njema na kuendelea na majukumu yetu ya kiserikali. Vile vile ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kujenga imani na mimi mkuu wa wilaya ya Kyerwa na kuniteua kwa mara ya pili tena kuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa. Na muahidi kuwa nitahakikisha kuwa nitatekeleza majukumu yangu na sitamwangusha, kuhakikisha kuwa kero tunazitatua, changamoto tunazitatua, na vile vile maendeleo yanaendelea kutamalaki katika wilaya ya Kyerwa, na ulinzi na usalama ndani na nje ya mipaka yetu unakuwa katika kiwango cha juu, ili wananchi waendelee na shughuli zao za kijamii na za kiuchumi bila kuwa na sintofahamu ya uvunjifu wa amani. Kipindi hiki ni kipindi ambacho cha mavuno ya kahawa katika wilaya yetu ya Kyerwa, na ni kipindi ambacho tunasema zao letu kuu la kiuchumi la kahawa katika wilaya yetu ya Kyerwa. Ni kipindi ambacho sasa hivi wananchi wanaendelea na kuvuna kahawa na hapo hapo kuipeleka kwenye masoko, kuipeleka kwenye AMCOS. Na ni kwamba kama mnavyojua zao letu la kahawa tunaliuza kwa kupitia ushirika, na ni kwamba wananchi wakulima wote, wana ushirika wote, ni kwamba wakulima mtavuna kahawa, lakini kahawa iwe imekomaa vizuri na muhakikishe kuwa mnaianika kwenye mashiting ili ubora wake uwe katika kiwango cha juu, sababu baada ya hapo hatuitumii ndani, tunaitumia, tunaiuza hata nje ya nchi. Kwa hiyo nawaombeni wakulima wa Kyerwa muhakikishe kuwa tunazingatia ubora wa kahawa yetu. Vile vile kahawa ipelekwe moja kwa moja kwenye AMCOS. Kule ndio sehemu ambayo huwa tunapeleka kahawa kuiuza, na sisi kama serikali tutahakikisha kuwa malipo yenu yanapatikana kwa wakati. Vile vile ndugu zangu wakulima wa kahawa, lazima tuhakikishe kuwa hawa walanguzi wa kahawa ambao wanakuja moja kwa moja kwa wakulima hawaruhusiwi, sababu hawa private buyers hawa ambao wanakuja kununua kahawa wanatakiwa wawe na vibali, na vibali vinajulikana kuwa vinatoka process yake inaanzia kwenye halmashauri na mpaka bodi ya kahawa ndio inatoa kibali kwa mnunuzi wa kahawa kuja kununua tena kwenye AMCOS. Sio mnunuzi aje moja kwa moja kwa mkulima, hiyo hairuhusiwi. Kwa hiyo ndugu zangu wanakyerwa wakulima, nawaambia muwe waangalifu, sababu asije wakaingia watu ambao ni matapeli wakaja wakawahujumu huko wakachukua kahawa kwa mikopo, kumbe hawana vibali. Vile ndugu zangu wananchi wa Kyerwa wakulima, lazima tuhakikishe kuwa tunaendeleza zao la kahawa, tunapanda miche ambayo ni ya kisasa, miche mipya, ili kuhakikisha kuwa tija inapatikana. Nadhani mnaelewa. La mwisho ningependa vile vile kuzungumzia kwamba jamani, sisi tuko mpakani, lakini lazima tuhakikishe kuwa rasilimali za nchi yetu zinatumika hapa nchini. Mapambano ya vita ya wafanya magendo wa kahawa ni endelevu. Na waasa ndugu zangu wanakyerwa, tusifanye biashara ya magendo huku mpakani, rasilimali zetu za kahawa kupelekwa kuuzwa katika nchi jirani. Hatutakubali ile swala. Naomba tushirikiane wananchi wa Kyerwa kuhakikisha kuwa tunazuia magendo ya kahawa yasiende nchi jirani. Hizi ni rasilimali zetu sisi wa Tanzania, zitumike katika nchi yetu hii. Kwa hiyo naomba wananchi wa Kyerwa mshirikiane na viongozi wetu kuanzia kitongoji, kijiji hadi kata na mkuu wenu wa wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa hawa wafanya magendo wote tunawabaini na vile vile tunawafikisha katika vyombo vyetu vya sheria. Sisi kama viongozi tutakushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tutapambana nao. Nadhani mnaelewa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina weledi mkubwa sana, viko imara, vitahakikisha kuwa hakuna mfanya magendo yoyote ambaye ataendelea kufanya magendo katika wilaya yetu hii ya Kyerwa. Nasema wafanya magendo ya kahawa hawana nafasi Kyerwa, tutawashughulikia ipasavyo. Kwa hiyo naomba wananchi wa Kyerwa mtoe ushirikiano wenu katika hiki kipindi cha mavuno ya kahawa kuhakikisha kuwa kahawa haiendi nje ya mipaka.